Kuhitimisha hapa niweze kupata baraka za ndugu zetu waliotoka Malindi hapa, na wao tusikie walau mawili matatu, tupate kwanza majina yao kwa ukamilifu, alafu pili wao ikiwa ni mara ngapi kuja katika ardhi hii ya Masange na nini ambacho watakaoondoka nalo. Karibu Habib.
Asante sana. Kwanza jina langu naitwa Muhammad Kasim Omar, lakini jina maarufu ni Ustadh Haddad. Natoka Malindi, Kenya, eneo la Barani. Na safari hii ni mara yangu ya kwanza kuja Tanzania. Kwanza yale mahaba yaliyoko Tanzania natamani pia Kenya yawekwe, kwa sababu ni tofauti kubwa sana. Na nimejifunza mengi kama alivyosema mzee, nimejifunza mengi sana. Natamani na watu wa kwetu pia kama hivyo, kwa sababu nimekuja kukuta kuna mpaka ngamia hapa. Kuna ngamia na kuna gas, biogas inatoka hapa hapa madrasa. Kwa hivyo hii madrasa imebeba jina la madrasa kwa jina lake hasa madrasa. Na fikra hii mimi nitaichukua nitaipeleka nyumbani kule, nitajaribu kuitabikisha kule. Asante sana kwa wakati.
Wako ambao watakao kutazama kwa kupitia channel yetu Babu Salaam Online TV wakiwa Malindi, na ukizungumza maneno mazuri kweli kwamba Masange hii ama kituo hichi kimebeba tu kwa nembo ya madrasa, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo umeviona, ikiwa ni ngamia, ikiwa ni gesi na mambo mengine. Lipi la kuambia wapenzi ambao na jamaa ambao wanakutazama hasa ziara hii ya Masange?
Kwanza ningependa kuambia walimu, walimu asifunge fikra yake. Mwalimu awe mtatufu, yani awe kama hii madrasa ulivyokuja kusoma, baada ya kuwa ni mwalimu wa darasani, kisha atoke nje afanye biashara. Ajishughulishe na kazi nyingine. Unajua imekuja fikra kwamba mwalimu ni mtu wa kukaa tu na kungoja mshahara mwisho wa mwezi na kuja karo, ambavyo sivyo. Atakana baada ya kufanya kusomesha atoke nje afanye kazi kama alivyofanya huyu marehemu. Langu ni hilo kwa.
Na tuweze kuhitimisha kwa Alhabibi hapa mzee wetu, ndugu yetu hapa aliongozana na Said Abubakar, tuweze kusikia majina yake na yeye anasema nini kuhusiana na ziara hii ya kuja katika ardhi ya Masange, ikiwa ni mara yake ya ngapi?
Shukran sana. Assalamu alaikum. Kwa majina yangu mimi Sudi Hassan bin Juma, ni mkazi wa Malindi hapa. Mara kwanza kuja Tanzania, tukashukia huko Moshi. Leo tuliona ni mengi na ya kupendeza, na huenda na sisi sasa tukayafuatiza ile tuliyaona. Na mimi mwenyewe binafsi ni fundi mzuri, na nilivyoona maandalizi ya Moshi nimefurahi sana, hata nikasema na mimi nitachukua ujuzi wa kule niupeleke nirudishe huko Arusha. Kwa hivyo kwa ufupi sina zaidi la kueleza. Ukarimu wa hapa nimeuona mzuri kuliko kwetu. Kwa hivyo na sisi tunataka kwenda kutabiikisha na sisi vile tulivyopokewa na ile tuliyaona kabisa. Shukrani.
Shukrani sana wapenzi watazamaji, na haya ni maneno mazuri kutoka kwa wazee wangu hapa kwamba hakika ziara ni kujifunza mambo mengi, na tumeona hapa kwamba tumeona gesi, tumeona ngamia, lakini tumeona namna ya kulima huku. Kila kitu manake kipo. Safari ni moja katika vitu vya kutaka kutambua ama kujifunza. Na hapa nihitimisha sasa kwa ndugu zetu ambao wako hapa ambao wameambatana na Habibu Said Abubakar.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kama tulivyosikia kutoka kwa wazee hapa kwamba hii ni safari ambayo imekuwa na matunda mingi, ni safari yenye faida sana, na hizi projects ambazo zafanywa ni mambo ambayo kwamba tunaweza sema kule Kenya kuna vikundi mbalimbali vya vijana na vya wazee pia wenye kuhamasisha watu katika empowerment programs, kuwainua watu kimaisha, kiuchumi. Na tunaweza sema wala hatutaki kuwa ni watu wenye kukosa shukrani ama kuiponda sana nchi yetu ya Kenya, lakini wingi ni kwa karatasi tu ama kwa maneno tu, lakini alhamdulillah, hususan katika upande wa kimadaris, kiupande wa madrasa, tunaweza sema hapa ndo tumeona Kwa utekelezaji. Haya mambo yakitekelezwa, yale ambayo tulikuwa tukiyasema sisi, na ni jambo ambalo latupatia sisi mafunzo mengi sana, na twashukuru alhamdulillah kwa kupata safari kama hii kuja kuonana na watu wa Tanzania, Arusha, Kondoa, Masange hapa na mahali tofauti tofauti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina anaitwa Muhammad Moringa kutoka Kenya kule. Alhamdulillah, tukiwa tumeandamana na msafara wa mzee wetu Sharif Abubakar. Kusema kweli ni mara yangu ya kwanza kuingia katika nchi ya Tanzania katika maeneo haya ya Masange, na tulioyaona na tuliojifunza ni mengi sana. Kwa hivyo nimeingiwa na ghera kubwa sana na hamu kubwa sana ya kwamba natamani na mimi pale ninapotoka maeneo ya Kaloleni, haya mambo na mimi niende nikatafute namna ya kuyaanzisha, hasa mjtamaa wa Kaloleni ubadilike kutoka hatua iliyoko kwenda katika hatua nyingine. Na pia mwisho ni kuambia tu watazamaji na wao waige hasa alivyoasisi mzee wetu shekhe letu Ramadhani Musa Sungu. Kwa haya aliyoyaweka aliyoasisi ni makubwa sana, ambayo inatakiwa mashehe wote wafungue fikra zao, wasizifanya fikra zao kuwa finyu kutegemea mishahara au ufadhili. Shukran wa jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Abubakar Muhdhar Al-Hussein, ambao kwamba natoka Lamu, Kenya, na nikiwa nimefuatana na babu yangu kama mlivyosikia mwanzo, na hii ni safari ya tatu kuja hapa Masange, na yote ni kwa sababu yake babu yetu, mzee wetu, mwanachuoni wetu ambao kwamba ni muongozi wetu anayetuongoza kutuleta kuja kufaidika. Na mimi ile furaha ambayo kwamba naipata nikija sehemu kama hizi Masange na kwengine, na kwa jumla ni Tanzania mzima, alhamdulillah imepambika kwa sifa njema na tabia mzuri na ukarimu. Basi toka kuja safari ya mwanzo mpaka sasa sikuweza kuacha tena kuja kuhudhuria katika shughuli kama hizi mbalimbali, na haswatan shughuli kama hii ya Yauma Ali Badawi ambao kwamba imeasisiwa na mwanachuoni walii mkubwa Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Ni shughuli ambayo kwamba ina faida nyingi sana, na katika faida pia ni kwamba licha kupambana na Watanzania, hata sisi wa Kenya pia huwa tupambana sehemu kama hii. Pengine kule kwetu hata hatuonani na hatukai pamoja, lakini kwa baraka ya ziara kama hii tukutana sote pamoja na tukakaa tukala pamoja tukazungumza pamoja. Kwa hakika ni mingi ya kuzungumzwa na tayari yashaelezwa na mzee wetu. Mimi ni kuwaombea Mungu zaidi, inshallah muendelee katika kupenda dini na kupenda watu wa dini na kupenda mambo ya kheri, na sisi inshallah tutashikana mpaka siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, haya ni mambo mazuri ambayo yametoka katika vinywa vya ndugu zetu hawa kutoka katika ardhi ya Kenya. Mashallah, Mwenyezi Mungu awazidishe kila la kheri. Na tumeona kwamba katika vitu ambavyo mmetuhamasisha kama mahala ambako tulikuwa tujitambue sisi wa Tanzania na hasa watu wa Masange, naamini kwa maneno mliozungumza tutaendelea kuwa imara zaidi. Bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.